Ni roboti, hivyo haliwezi kuambukizwa virusi vya corona. Jina lake ni Marabond. Wanafunzi wa chuo cha Gliston mjini Abuja, Nigeria walilitengeneza ili kuwapelekea wagonjwa wa COVID-19 dawa.
What gave us the idea for this project was when we saw the infection cases rising, or the COVID-19 infection cases rising, we saw that some of the cases were from the healthcare workers, and we wanted to find a way to reduce the risk that they face whenever they're trying to treat COVID-19 patients, because without them, there's no treating the COVID-19 patients.
Huwezesha mawasiliano kati ya mgonjwa na wahudumu wa afya kwa kupokea mawasiliano kwa njia ya mawimbi ya redio ambayo huwasilishwa kutoka kwenye kompyuta.
Inda yake aiki shine in likitan ya zo ya loda magungunan shi a nan, to kafin ya loda sai ya yi connecting zuwa laptop ɗin shi ta video ɗin, saboda in dai communicating da victims ɗin, COVID-19 victims a cikin isolation wards, sai ya zo za su gan shi. To in ya gama loda magungunan sai ya je ya zauna. To sai ya kunna gamepad ɗin, sai ya connecting ɗin shi to robot. To kuma ita robot ɗin tana da ƙarfin ta tsaya har a tsayin awa 4.
Kando na kuwapelekea wagonjwa dawa, roboti pia husaidia kuchukua vipimo vya viwango vya joto vya wagonjwa wa COVID-19 kwa njia ya teknolojia.
Can you go down a little? Let me check your temperature.
Okay, ma.
Okay. Your temperature is fine.
Okay.
Huh?
Thank you, ma.
Hello, your temperature is fine.
Thank you, ma.
All right.
Yes, ma.
Check inside that compartment. There is an envelope there.
Okay. Yes, ma.
And you can pick two tablets from it.
Okay, ma.
Marabond anaweza kupunguza idadi ya maambukizi kutokana na janga la virusi vya corona kwa sababu daktari hamsogelei wala kumgusa mgonjwa.
Okay, Marabot now is able to reduce the number of infections that is caused by the pandemic coronavirus, because the doctor doesn't have direct contact with the patients. The doctor is so much distant from the patient that is affected by the coronavirus, while the patients are in another different world in which now the message is passed out by the Marabot, the courier of the drugs.
Tangu janga la COVID-19 lilipoanza nchini Nigeria, zaidi ya madaktari 800 wameambukizwa. Aidha, zaidi ya wahudumu 20 wa afya pia wamefariki kutokana na janga hilo.